Kutoka hapa hivi mpaka
Katikati ni transfer stitch.
yake
Umeona kama umeshaandika, unataka kuanza nini ingine.
Trading. Hii ndio process ya kwanza kuanza nayo.
Umeona umeshaandika hapa.
Okay.
Na kwa hii machine ina parts nyingi na kila part ina kazi yake.
Alafu unaandika kalamu nyuma. Hebu andika. Ah,
Kwa mfano hii inaitwa tension.
Ongeza kidogo because nafasi ingali hapo.
Tension. Inasaidia kuongeza ile thickness of what you are knitting.
Sasa umeona umeandika. Hiyo ndio tunasema 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kwa mfano kama sweta, unataka sweta yenye inaweza kukusaidia wakati hata inaweza kuwa wakati wa kiangazi juu
Ni 10 seconds yenye umeandika pale. But hii inaonekana hii ni faster sana Umeona
inaweza punguza tension, lakini ukiongeza kidogo inakuwa thick, hata unaweza vaa wakati
Okay, mwingine ajaribu.
Haijafika mwisho, sijaandika mpaka
baridi. Hii kitu ndio inafanya kazi yote.
Okay.
Inapunguza ukiongeza. Alafu hii kitu inaitwa
Yes.
Hii ndio unatumia kushona knitting
Hmm? Eh? Camera.
Hebu nione.
side ya left na right. Na hii machine iko na down ya mbili.
Sasa
Okay.
Hizi zote.
Kuanzia huku mwisho.
Unaweza shonea mtu mkubwa, unaweza mpaka mtoto mdogo kutegemea na size.
So Slow but sure.
Okay.
Lakini saa hii tunashona mtoto juu tuko katikati ya mashine yenyewe.
Walimu wamekuja.
Hatujaweka sana, ni kidogo tu tutatumia na ikiwa
We, mwenye anajaribu na hii tena mwingine akuje kwa hii. Nani anakuja hapa?
Tengeneza mtoto wa miaka 3 ama miaka
Na mwenye anakuja hapa.
Ama hii sasa ni sweta inashona nikiwa upande wa mbele wa
Sasa rudisha kalamu. Enda nafasi hapa.
Sweta.
Sasa penye nimefika hapa natengeneza kawaida ya sweta ya shule inakuanga na V shape
Hapo kwa kola.
Hapa hivi inakuanga na V shape.